Wasikubali kuingia kwenye mifumo ya watu ambao wenye kuitakia taifa letu, wenye nia ovu na taifa letu, kuonekana kwamba taifa hili limewasomesha lakini haliwezi kuwapa ajira. Badala yake wajikite kwenye teknolojia hii ambayo tuko nayo sasa hivi. Wanapokuwa hapo kwenye mitandao, wajaribu kutumia mitandao vizuri, mitandao ile iwafanye kujifunza na kutoa masomo kwa vijana wengine ambao wako nyuma yao, wasione kwamba mtu akisoma hawezi akapata nafasi yoyote huko mbeleni huko. Kwa hiyo wajifunze sana. Kuna watu wanatengeneza content ambazo zinawakatisha tamaa. Mtu anatengeneza content kwamba alishamaliza chuo kikuu, ana degree yake, ana masters, lakini ndio huyo anaendesha bajaji. Kwa hiyo yeye anahisi kwamba kuendesha bajaji kule pengine sio fursa, lakini atambue kwamba kuna mwingine ambaye amemaliza lakini hana hata hiyo bajaji. Kwa hiyo hata hiyo bajaji inaweza ikampa akatengeneza hata humo humo kwenye bajaji, anaweza akakutana na watu wengine wanabeba mabosi ambao hata hawajui kwamba huyu ni kiongozi, lakini anapokuwa mle katika nafasi yake, ukionyesha tabia njema, nia nzuri, unapokuwa uko kwenye shughuli yako, ukaipenda kazi yako, humo humo unakutana na connection. Unaweza kuwa unambeba mtu kila siku anakuwa.